Bwana Simba kapoteza. Vipi umeshuhudia hiyo?
Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Shabiki wa Yanga wewe.
Mimi ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki, nipo Kinyerezi huku.
Bwana umeiona Simba?
Nimeiona Simba ndugu yangu.
Hii ndio Simba unaijua.
Hii ndio Simba ambayo ninaoifahamu mimi, tofautisha na ile Simba ya juzi ya Galaxy. Tofauti kabisa, hii ndio Simba yenyewe sasa. Ukisikia Simba ndio hii.
Ah, bwana Simba na Galaxy ilimpiga 6.
Achana na ile sasa, ile Simba ya uchawi.
Aha.
Wewe mwenyewe uliona mule uwanjani watu wanavyokimbizana nini. Tofautisha na hii sasa.
Mbona walikuwa wanakimbizana nani wachezaji au? Ile mechi walikuwa wanakimbizana wachezaji au?
Mechi ipi ya Galaxy? Waliwaloga tu wachezaji. Wameingia ndani Galaxy ile ninayoifahamu mimi iliyocheza na Wydad. Kama ule mpira uliocheza kwao kule wangeucheza tena hapa Tanzania, Simba angetolewa, hata hiyo robo asingefika.
Lakini ya leo vipi?
Hii mechi ya leo? Hii mechi ya leo bwana, Simba kwa kweli kazidiwa kila mbinu.
Kila mbinu.
Kila mbinu.
Unamwona Simba kwenye mbio za ubingwa sasa?
Hakuna kabisa. Mpaka sasa hivi kwa sababu ushatofautiana pointi 7. Yani Yanga sasa hivi mechi zake ana relax tu yani.
Ana relax.
Tuna relax tu yani. Muda wote sasa tukiamshwa tunapiga bolu kama kawaida yani.
Hakuna kuanzia.
Hakuna kuwazuia kabisa mpaka sasa hivi hapa hakuna chochote yani. Hakuna yani sisi hapa tunachowaza finali ya klabu bingwa.
Ndicho mnachokiwaza finali.
Ndio tunachokiwaza sisi finali. Tofautisha sisi hatuwazi ligi. Ligi tushachukua tayari. Mpaka sasa hivi yani.
Hii ni kombe la ligi kuu.
Ligi, kombe la ligi kuu tayari.
Ah, bwana again bado kabisa bwana.
Yani sisi bado kukabidhiwa tu. Haya maneno yangu ya hifadhi bado kukabidhiwa tu.
Wana mechi mbili ngumu.
Hakuna cha mechi ngumu yoyote.
Azam.
Azam mimi yani yule mimi naamshwe muda wote.
Lakini Simba pia bado yupo pale.
Simba kwa mpira aliocheza leo labda afanye kama alivyologa Galaxy. Labda ndo atazuia draw. Ila akicheza mpira kama wa leo hii hakuna uchawi, hakuna nini.
Hii ndo Simba sasa ambayo unaijua wewe.
Hii ndo Simba ninoijua mimi miaka yote. Hii ndo Simba ambayo ninoifahamu mimi miaka yote. Nashangaa Simba juzi imecheza mpira na Galaxy kama nini? Ukimwangalia kila mchezaji kavyo kafungua mota miguuni. Sasa angalia leo, hakuna cha Chama, hakuna cha Kibu, mpaka Kibu anatolewa nje.
Inonga.
Inonga ndo hakuna kitu kabisa. Inonga sasa ametoka nje bila kufanyiwa hesabu.
Ah, bwana.
Ametoka mwenyewe Inonga bila kufanyiwa hesabu wala nini.
Mwenyewe.
Ameumia tu kidogo, sijui bila hata ile kuambiwa kwamba afanywe hesabu, katoka tu huyo nje. Ameona mziki mzito. Kamwachia mziki Kennedy. Kennedy mwenyewe ashakuwa babu yule.
Ah, kwa maana kwamba kakimbia.
Kakimbia kabisa, kamwachia mziki Kennedy. Hakuna na Shomari. Shomari ashakuwa babu. Angalia goli la kwanza lile wanakimbizana kama vile miguuni amefungwa mawe. Hakuna cha kukimbia wala nini, wanamlaumu Manula tu. Manula afanye nini wakati mabeki washamtoka? Wanamlaumu Manula, oh Manula, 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 Manula. Hakuna mabeki pale Simba, washakuwa wazee wote. Pale Simba hakuna beki pale. Akitoka Inonga tu basi biashara imeisha. Hakuna chochote pale kabisa. Wanamlaumu tu Manula. Hata kipindi kile alipopigwa 5 zile wakamlaumu Manula, oh sijui katoka naumwa, sijui nini hajakava. Kocha ndo anaangalia kwamba kwenye mazoezi mchezaji wangu yupo vipi? Huyu ndo anamuingiza. Sasa wanamlaumu nini? Goli leo la kwanza sio la kumlaumu Manula.
La kumlaumu nani goli la kwanza?
Ni mabeki. Beki za Simba zikipanda kurudi ni wazito. Hata viungo, hakuna viungo wa Simba ambaye akipanda kurudi ni mmoja tu.
Nani?
Ni mmoja tu, ni Kibu peke yake ambaye akiweza mpira akipokonywa ana uwezo wa kurudi tena nyuma. Ana uwezo wa kuenda mbele na kurudi tena nyuma akazuia ule mpira. Lakini hakuna Chama. Chama wenyewe mwile kameshaisha. Basi tu ndio ile Chama akilogwa logwa anapandishwa sijui kama nini ndio anakuwa ile moto. Nashangaa watu wanaanza kusema oh Chama na Pacome, Chama ipo vizuri. Wapi? Yule Pacome ni mziki mwingine.
Ile performance ya Chama dhidi ya Galaxy bwana.
Si ndio hivyo kiuchawi uchawi. Leo angalia kiko wapi? Sasa angalia Pacome kesho kutwa hapo. Vitu anavyofanya, alafu angalia na Chama leo anavyofanya. Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Tofauti kabisa, tofauti kabisa. Mimi nakwambia mwaka huu watafukuzana tu pale.
Hivi leo Simba wanafukuzana leo.
Simba.
Wewe tulia tu akirudi huko. Kwa sababu walijitamba sana, oh, sie sijui nini, mambo mengi. Wameingia wamepigwa. Wameingia mziki wa wanajeshi.
Tubishe kwa hoja.
Wameingia mziki wa wanajeshi leo kwenye mashamba ya miwa.
Tubishe kwa hoja. Ngoja tubishe kwa hoja.
Simba nyatiwage lakini Simba leo kanyatiwa.
Simba kafanya nini?
Tubishe kwa hoja, tubishe kwa hoja.
Simba anyatiwage lakini leo kanyatiwa Simba kwenye mashamba ya miwa.
Tubishe kwa hoja.
Kwenye mashamba ya miwa leo Simba.
Tubishe kwa hoja.
Wamekula chakula cha magereza, wamepigwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Wamekula chakula cha wanajeshi.
Kwani ngoja.
Wamekula chakula cha wanajeshi. Bwana umesikia hiyo?
Huyo hawa wanaongea ushabiki tu. Umeona? Kwani Chama leo alichokosa ni nini? Yaani alichokosa ni kuweka mpira tu nyavuni. Umeona? Tanzania Prison leo wamekuja wapo vizuri, wametuini yani kwenye kila kitu. Umeona? Wametuini kwenye kila kitu. Unaona? Wenzetu wametuzidi sana yani leo, yani tuseme maarifa, umeona? Kwa hiyo yani Chama kafanya kila kitu sahihi. Umeona? Kilichokosekana ni kuweka mpira tu nyavuni kwa Simba. Umeona? Sio kwamba labda wamecheza vibaya au mpira nini, yani kwamba sijui ya uchawi nini kama wanavyosema mwenzangu hapa. Sio kweli. Ila Chama au tuseme timu nzima leo ilichokosa ni kuweka mpira nyavuni tu. Tanzania Prison walituzidi kwenye kila kitu. Umeona? Watuzidi yani kwenye counter wenzetu walikuwa wanafika tu moja kwa moja yani vizuri, wanahakikisha wamefika golini. Ila ilitokea tu mistake ile kama ya Manula ile kuto kuwahi yani kutoka golini, umeona, na alibaki kutoka yani alibaki tu pale pale kwenye nani kwenye sita yake, umeona. Labda huenda labda hata angetoka, umeona. Angetoka uweza labda angefanya chochote. Ndio maana tunazidi siku zote tunaweza kusema kama Diarra tunazidi kumuona bora kwenye sehemu kama zile pale. Umeona? Leo Manula amefanya kosa tu, yani kosa yani la kinaniu sana. Yani tuseme yani kama kipa, yani hata Alisalim na hisi hata asingeweza kufanya kitu kama kile pale. Umeona? Kuja kubaki golini. Lakini kwamba wanaposema sijui Chama au uchawi sijui nini, Chama kafanya kila kitu sahihi.
Kafanya kila kitu sahihi.
Kila kitu sahihi.
Bwana umemsikia huyo?
Nimemsikia nikwambie, Simba ni timu kama vile mgonjwa anayeumwa zile homa za vipindi. Leo yuko vizuri mpaka apewe kama panado ndo anajisikia. Yani Simba mpaka abustiwe.
Mpaka abusiwe.
Mpaka abustiwe.
Ndio anakuwa vizuri.
Ndio anakuwa vizuri. Kama mgonjwa yupo hoi ndo akimpa panado, akimpa drip ya maji, akinyanyuka kidogo yuko vizuri, ndio sawa sawa na Simba. Asipobustiwa Simba kazi imeisha.
Hii ndo Simba
Hii ndo Simba ninoifahamu mimi mwenyewe, hii Simba kwa macho yangu miaka yote ndo Simba kama hii sasa.
miaka yote.
Ndo Simba ninoifahamu mimi.
Ile Simba miaka minne ile misimu minne ile.
Hii ndo Simba ninoifahamu mimi ya leo, hii ndio Simba. Simba yenyewe ndio hii ambayo Simba haibustiwi. Simba haibustiwi ndio hii ya leo. Hii ya zile nyingine achana nazo.
Zile zingine achana nazo zile. Bwana wewe mtani, mechi inayofuata ni Namungo, vipi?
Namungo. Yaani mimi sasa hivi kilichokuwa mbele, yaani kama yule mtu ambaye alijeruhiwa. Kama ng'ombe wala porini akijeruhiwa, yeyote anayekutana naye mbele huko halali yake ndio sawa na mimi. Yaani Yanga anayekutana naye mbele kule anaomba po.
Anaomba po.
Na mwaka huu mtu tusipompiga 10.
Nani mnampiga 10?
Tulia tu, yupo ambaye tutampiga 10, yupo.
Hivi timu hivi tutaipiga 10?
Yupo tutakayempiga 10.
Timu hivi tutaipiga 10?
Msimu huu lazima mtu ale 10.
Timu hivi tutaipiga 10?
Na wao wameanza kwa 6 sasa.
Si ndio kwa kubustiwa? Sasa wameanza na 6, leo angepiga hata 3, wapi?
Kubustiwa na nini?
6 mpaka 2 leo anapigwa. Mpaka wachezaji wale wanapewa kadi nyekundu, haya ndio anapata kigoli kimoja kile. Angekosa yule kupewa kadi nyekundu basi leo ingetoka vile vile 2-2. Kwa hiyo Simba kama vile homa ya vipindi tu. Mpaka apewe panado ndio kidogo afadhali.
Ndio naiona Simba
Ndio naiona Simba ile.
Lakini bila kubustiwa.
Hamna kitu baba. Hakuna kitu, hakuna kitu.
Kwani alikatazwa kufanya makosa?
Bwana baada ya Namungo mnakutana na Ihefu mbabe wenu.
Hakuna kitu. Ihefu atoki mtu Dar es Salaam hapa. Ihefu atoki Dar es Salaam hapa, atoki.
Ihefu.
Atoki hapa Dar es Salaam nakwambia.
Ihefu atoki.
Atajuta kuingia uwanjani.
Mbabe wenu huyo.
Ni mbabe wetu lakini atajuta kuingia uwanjani siku hiyo.
Aliwaharibia unbeaten. Mna kisasi naye?
Tuna kisasi naye, ataomba po. Ataomba po hapa. Atajuta yule kuja Dar es Salaam hapa. Kwa nini nimekuja?
Ihefu ana mtu wao.
Kwa nini nimekuja?
Yaani afanye yote Ihefu anamsubiri.
Yaani yule nakwambia ataomba po mwenyewe, Ihefu ataomba po.
Wewe kwa Ihefu lazima usimame.
Tame ndo na yule ndo namwazia sasa. Namtaka aje hata leo, yani muda wowote.
Sio mwazie tu ndo mtu atakayekufunga wewe tena.
Yule umesikia?
Na bado.
Umesikia yule?
Na bado tu.
Kunifunga mimi ni kama kunguru kumnyia binadamu.
Hamna,
Umekaa juu ya mti pap. Kunguru na shabaha hakuna.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru na wewe.